Lakini Saido mkataba umeisha. Kwa hiyo mimi kama jitu, maamuzi waliofanya viongozi yalikuwa yako sahihi, wala kupendelewa. Huyu anajua sana Yanga historia yake, hata ucheze mpira kwenye ulimi, lakini kama uendi tunavyotaka sisi wananchi, we utufai.
Ungempa nini kiongozi huyo sasa aliyemfukuza, aliyekatisha, aliyesema mkataba huu basi umeisha basi?
Benchi la ufundi ndio lenye maamuzi ya kumtaka Saido kulingana na nidhamu yake. Sasa mtu hatufai, kwani anabembelezwa Yanga? Yule alikuwa anacheza peke yake. Watanzania, Wabongo, Waswahili, watoto wa mjini wanakwambia hivi, mpira pasi. Saido tumecheza mechi mbili za ligi, mbona hatukumfunga Simba? Kama nyinyi mlikuwa mnatuambia kwamba Saido ana umuhimu sana, ina maana Saido muhimu kuliko Yanga? Muhimu Yanga.
Tuwaondoe wachezaji basi, baki Yanga icheze Yanga.
Tunaweza, kwani si tulifukuza timu nzima? Si tulifukuza timu nzima?
Aji tu.
Hao watoto wa sasa hivi ndio wao Laga anawaambia wanakuja na mbio za mwenge. Sisi tunaijua hii klabu, mambo hayo ya kawaida na yashatokea. Viongozi hawakukosea, benchi la ufundi alikukosea, tena wananidai na zawadi yao.